Ugonjwa unaotafuna familia nyingi. Inamhitaji mwanaume mwenye nguvu kumwambia mke wake samahani, kusema nimekosea, nimeharibu au sikutenda vema, unisamehe. Hii inahitaji nguvu, inahitaji nguvu, sio msuli, sio nguvu za nje, lakini naongea habari ya nguvu ya neema inayoweza kuwepo ndani ya moyo wa mtu. Lakini hekima ya Mungu, hekima ya Mungu, hiyo ndio njia ya kujenga mahusiano yenye nguvu, ya kujenga mahusiano sahihi, ya kujenga ndoa imara yenye afya. Hii ndio hekima ya rohoni iliyofichika katika Kristo. Biblia inaeleza wazi habari za Yesu Kristo ya kwamba yeye alikuwa yu namna ya Mungu. Katika kitabu cha Filipi sura ya 2 mstari wa 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Manake ni kusema pamoja ya kuwa ni Mungu, lakini alikubali kushuka, kushuka chini, na kushuka kwake chini kulitupata sisi. Leo kanisa tunasikia tuna uhusiano na yeye, tuko pamoja na yeye, tuna uhusiano, tuna ushirika na Kristo kwa sababu alishuka chini. Hii ndiyo hekima ya rohoni yenye kuleta uhai, yenye kuleta uzima. Ingawa ni jambo gumu sana, ndio jambo pekee lenye kuleta afya, lenye kuondoa ugonjwa unaotafuna familia nyingi, ugonjwa unaotafuna ndoa nyingi. Hekima ya Mungu, hekima ya rohoni ni nje kabisa na akili na fahamu za wanadamu. Lakini nitawezaje kushinda ikiwa jambo hili ni gumu? Nitafauluje ikiwa jambo hili haliwezekani kibinadamu? Ni jawabu ni hili. Paulo anaeleza katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura 15 mstari wa 9, anasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume, nisistahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Paulo anasema alifanya kazi kupita mitume wengine wote, lakini aligundua hivi, alikuja kujua hivi, sio yeye. Alikuja kuona kwamba sio akili zake, sio juhudi zake, sio nguvu zake, ni ile neema ya Mungu, ni uwezesho utokao juu, ni kile Mungu anachotuwezesha ndicho kinatufanya kushinda. Kwa yale usiyoweza katika akili, katika mwili, iko neema kubwa ya Mungu, iko neema ya rohoni ambayo itakuwezesha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Iko neema ya kukufanya kuishi vile Mungu anataka. Iko neema ya kukufanya kusamehe. Iko neema ya kukufanya kuomba msamaha na kukubali ya kwamba nimekosea jambo fulani, nahitaji unisamehe. Iko neema ya kutengeneza, iko neema, iko nguvu ya kutuwezesha. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe. Amina.